Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamini Mkapa. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja ya mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League, Simba Sport Club dhidi ya Azam FC. Nikualike mwanamichezo mwenzangu ambaye utakuwa nami mwanzo hadi mwisho nikiwa ninakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamini Mkapa. Leo Simba anashuka dimbani akiwa tayari ameshajeruhiwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Azam pia naye akiwa tayari kuhakikisha kwamba anazinyakua pointi tatu, kuhakikisha kwamba anapanda nafasi inayofuata ambako yuko nafasi ya nne mpaka hivi sasa akiwa amepishana nafasi moja tu na pointi moja tu dhidi ya Singida Big Star. Hivyo leo ni vita baridi ya wana lambalamba dhidi ya mnyama Simba Sport Club. Nikusihi uwe nami nikiwa nakuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia matangazo mawili matatu kutoka kwa makocha wa timu zote mbili, Azam lakini pia na Simba Sport Club. Yuko hapa kocha mkuu wa Simba Sport Club Robertson ambaye ana haya ya kusema, akisema kwamba ni kweli tumepoteza, lakini pia tuna uhakika leo wa kuibuka na pointi tatu, kwani tuna shauku sana ya kushinda katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Premier League. Haijalishi tumepoteza mechi mbili zilizopita katika klabu bingwa, lakini bado wachezaji wako vizuri na tumefanya mazoezi ya kutosha, hata kama hatujapata muda wa kupumzika na kufanya mazoezi na timu, lakini pia hiyo haijengi sana wala haiwezi kuwa kisingizio kwamba tunaweza tukabweteka katika mchezo wa leo. Lakini pia kocha wa Azam FC anasema kwamba sisi haijalishi, lakini pia tumekuja tukiwa tumejihami, lakini pia tumekuja tukiwa tumefanya mazoezi ya kutosha, tukiwa tunajua ni timu gani tunayoenda kukabiliana nao, kwamba ni Simba, timu yenye ushindani mkubwa. Hivyo mashabiki wajiandae kuibuka na pointi tatu katika mchezo wa leo. Kihistoria tu ni kwamba mechi iliyopita Azam FC alifanikiwa kuibuka kidedea dhidi ya Yanga ya Simba Sport Club hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamini Mkapa. Sasa je, leo ataibuka tena kidedea au ataondoka akiwa ameshukwa na mashavu akiwa amepoteza katika mechi ya leo? Nikwambie tu kwamba Simba akifanikiwa kushinda katika mchezo wa leo, mashabiki basi watakuwa wana nuru, lakini kama akipoteza, kocha atakuwa katika nafasi mbaya, lakini pia mashabiki hawatamuelewa kabisa Robertson. Basi usiende mbali, naona makocha na marefa pia wakiwa wanajiandaa, wameingia uwanjani, huku wachezaji hao nao wanajongea wakiwa wanaingia uwanjani wakiwa wanapashapasha misuli kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, usiondoke wala usiwe mbali na simu yako. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe.